Kwanza kabisa natoa salamu kwa ndugu zangu katika imani na nitawatolea salamu za amani, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi. Leo tumeona ya kwamba tuweze kutoa tangazo ambalo ni kuwahimiza Waislamu pamoja na Wakristo, na nimesahau kwanza kuwatolea salamu Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tumeona ni vizuri tuweze kutoa video hii tukiwa na ndugu yangu wa kibinadamu Ustadhi Bogo, na tunatoa video hii kwa ajili ya kuwapa mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa kimataifa ambao utafanyika hapa jijini Tanga. Katika mkutano huu tutaweza kuwa na mwalimu Bogo wakiwa na wenzake atakayekuja nao, nadhani watakuwa na Habibu Mazinge na wengine atasema mwenyewe. Na mimi tuko hapa na Paulo Hassan atakuwa msomaji wetu, na pia tuko na Bahabe ambaye ametukaribisha hapa mji wa Tanga. Ningetaka niseme ya kwamba mkutano ambao tutaufanya sio mkutano ambao utatukosanisha, bali ni mkutano ambao utatuleta mahali pamoja tuweze kufikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi karibuni sana. Sisi kama wana Biblia Nuru ya Dunia tumetoa mwaliko mkubwa muweze kuhudhuria Wakristo wote pamoja na Waislamu walio na dini na wasiokuwa na dini. Karibuni sana, kuanzia tarehe 6 ni Jumatatu mpaka tarehe 10 itakuwa ni Ijumaa. Kwa hivyo karibuni sana, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tutakuwa na mdahalo na mkutano mkubwa wa kimataifa. Tafadhali hudhurieni. Ningetaka nimpokeze mwenzangu ambaye ni Muislamu ambaye pia na yeye alikuwa amekuja katika mkutano mwingine ulikuwa unafanyika hapa hapa Tanga, na walipojua ya kwamba bado kuna mkutano mwingine waliahirisha safari yao ya kuondoka na wamekaa hapa Tanga wakiwa wanangojea mkutano huo ambao tunaendelea kuutangaza. Karibu sana Ustadh Bogo.
Naam, shukrani sana. Kwa jina anaitwa Sheikh Suleiman Mbogo, ni muhadhiri kutoka katika taasisi ya Al-Mahdi Islamic Propagation Center ambao makao makuu ni Dar es Salaam, na mimi ndiyo kiongozi ama katibu wa mkoa wa Dar es Salaam wa taasisi ya Al-Markaz fi Tanbihi al-Ghafilina fi Din, kwa kifupi Al-Maldi ama Al-Maldi International Propagation Center. Kwa hiyo tumekuja hapa katika ardhi ya Tanga kwa ajili ya kuhudhuria mdahalo mkubwa ambao umefanyika katika kanisa la Wasabato hapa mkoani Tanga, ambalo tulianza tangu juzi na jana, ambao mkutano huo umekwisha. Lakini kwa bahati tumetembelewa na wageni, ndugu yangu katika Adam Ndacha kutoka Kenya, kwa lengo la kuweza kujadiliana na sisi katika masala ya kiimani kwa amani, na sisi tumempokea na tumeona kwamba tusirudi Dar es Salaam, tuweze kuhudhuria katika muhadhara huu mkubwa ama debate kubwa ambayo ya kimataifa itafanyika katika ardhi hii ya Tanga, na inawezekana hii ni debate ya kwanza kutokea kubwa kuliko yoyote. Kwa hiyo sisi Waislamu pia tunawashawishi Waislamu katika mkoa wa Tanga na maeneo jirani waweze kuhudhuria katika mdahalo huu mkubwa wa kimataifa kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi huu wa Februari. Kwa hiyo tunaomba watu wote, kwanza watu wajue kwamba jambo la kuhubiriana maneno ya Mungu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha mema, si kwa kuwatukania imani zao wala kutukana miungu yao, kwa jinsi huwezi kumvuta mtu kuingia katika imani yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuweze kujadiliana majadiliano ya amani, kuweza kufikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wafahamu Uislamu lazima wahubiriwe. Kwa hiyo ndugu zetu katika Adamu wamekuja, wanahitaji kubadilishana mawazo ya kwao na imani yao ambao wanafahamu kutufikishia sisi, huenda tukashawishika tukaingia kwao, au wao wakatuelewa sisi wakaingia katika Uislamu, na itatokea hivyo, wataingia tu katika Uislamu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunachowaomba ndugu zangu wapenzi wa mihadhara, karibuni katika mjadala huu mkubwa wa kimataifa. Tutakuwa na Sheikh Mazinge Pia nitakuwepo mimi Sheikh Suleiman Mbogo, lakini pia atakuwepo msomaji wa kimataifa Habibu Muhammad Omar ambaye katika mabano anaitwa Mheshimiwa Spika tunaye. Lakini pia kuna wahadhiri wakubwa waandamizi ambao tayari taarifa hizi wanazo, huenda muda wote kuanzia sasa wataingia katika jiji la Tanga kwa ajili ya kuweza kushirikiana na sisi katika kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, lakini nasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walladhi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudi wala nasrani thumma yamut wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba naapa katika nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameshikilia kwamba hakuna yoyote katika Mayahudi na Wakristo ambaye atasikia ujumbe wangu mimi kisha akafa bila kuamini ujumbe wangu. Lakini ikitokea hivyo, ambaye amesikia ujumbe wangu kati ya Mayahudi na Manaswara kisha akafa bila kuniamini, basi jua miongoni mwa watu walioandikiwa kuingia katika jahannam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji kufikisha ujumbe, na watu wakifikishiwa ujumbe wanabadilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie amani katika mdahalo huo, uanze kwa amani na uishi kwa amani, ili watu waweze kufahamu wazi kwamba Waislamu na Wakristo hatuna ugomvi. Sisi tunashindana kwa hoja, hatushindani kwa kupigana. Kwa hiyo sisi tunashawishiana kwa maandiko. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote tuweze kuhudhuria kwa salama na amani. Na mimi namwahidi mhubiri kutoka Kenya Ndacha kwamba nchi yetu ya Tanzania si ni nchi ya amani, haina machafuko na hatuna machafuko ya kidini. Kwa hiyo uwe na amani, upo katika nchi salama, upo katika mikono salama ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni serikali ambayo iko makini sana na ni nchi ya amani kabisa, ni kitovu cha amani. Kwa pia itakuwa ni sababu ya watu wengine kujifunza kupitia sisi kwamba kumbe Waislamu na Wakristo wakikaa pamoja hakuna ugomvi, hakuna kupigana makonzi wala kurushiana mawe. Ukiona mtu anashawishi mtu wa kutumia nguvu, basi inawezekana dini hajaijua, lakini kama una uwezo wa kumhubiria mtu, ugomvi wa nini? Kwa hiyo sisi tunashindana kwa hoja. Kwa hiyo tunawakaribisha na Mwenyezi Mungu ajalie amani katika nchi yetu, pia hata nchi ya jirani yetu Kenya, pia Mwenyezi Mungu ajalie amani na watu wote kwa ujumla. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu Ustadh Bogo, asante kwa kuongea maneno yenye yamejaa hekima, na natumai ya kwamba mtaweza kuja mkiwa mmejihami kwa hoja, ili tuweze kuonyesha wakaaji wa mji wa Tanga ya kwamba inawezekana Wakristo kukaa pamoja na Waislamu na wakajadili kwa amani na amani ikabaki. Mjomba mwenye picha uweze kuangaliza waweze kuangalia namna ambavyo gari yetu tunavyoiweka picha pale, ili kuanzia kesho ni kuanza matangazo moja kwa moja. Unaweza ukaenda tu hapo ukachukua alafu ukarudi.